Mambo yanazidi kumnyokea mshambuliaji na kapteni wa timu ya taifa Mbwana Ally Samatta. Sasa tuliongea juzi baada ya goli lake ambalo alilifunga pale Anfield akiwafunga Liverpool, mchezo ambao walipoteza kwa kufungwa 2-1, au sio? Sasa kwa tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba vilabu viwili vya nchini Uingereza vinaisaka kwa udi na uvumba sign ya Mbwana Samatta, ama vinataka kumsign na kumsajili Mbwana Ally Samatta. Na kwa taarifa tulizozipata ni kwamba klabu ya West Ham United pamoja na Newcastle United, hizi ni klabu mbili ambazo zinamsaka kwa udi na uvumba Mbwana Ally Samatta na wanataka kumtumia na wao kama mshambuliaji wao. Nadhani pengine goli alilolifunga siku ile Anfield ama performance yake kwenye michuano hii ya UEFA imeweza kuchangia yeye kuweza kuonekana, kwa sababu unafahamu klabu ya Genk inashiriki ligi ya nchini Ubelgiji. Kwa hivyo platform kubwa ya Mbwana Ally kuweza kuonekana ni kupitia michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Yes, kabisa, na mimi nitafurahi sana na mimi sio mimi peke yangu, hata Watanzania wengi wapenzi wa soka watafurahi sana baada ya kusikia Samatta anaichezea ligi ya EPL. Unajua yeye mwenyewe tumeshazungumza sana, ni malengo yake kwa muda mrefu kucheza ligi ile, ligi kubwa, ligi yenye thamani, ligi yenye mashabiki wengi pia duniani. Sasa kwa Mtanzania kuingia kwenye ligi ile ni heshima kubwa, na kiukweli malengo yake ama mpango wake wa kucheza katika ligi kubwa kama ile itakuwa, yani utakuwa umetimia, si ndio? Na ukiacha tu timu ya Newcastle na West Ham, lakini pia nimesikia kwamba hata Everton pia wao wako katika hatua nzuri zaidi za kumsajili Mbwana Samatta. Yaani wao wapo katika hatua kubwa kabisa za kumsajili Mbwana Samatta. Na mimi ukiniambia kati ya West Ham, Newcastle na Everton aende wapi, mimi na dua zangu zote naomba aende Everton. Kwa dua zangu zote kubwa kabisa ningependa akatua pale, kwa sababu pia ukiangalia hata kiwango chake katika ligi, nafasi ambayo ipo Everton ni nzuri zaidi. Kwa hiyo itakuwa na nafasi, itakuwa ni nzuri zaidi Samatta kucheza katika timu ya Everton. Sijui kwako ndugu yangu unaizungumziaje?
Kuna Newcastle, Everton na klabu gani nyingine na West Ham, sio? Kwanza kwangu mimi angeenda Everton ama West Ham, zote kwangu mimi ningeona ni klabu ambazo ni kubwa, and by the way zimekuwa zikifanya vizuri. Though kwa msimu huu Everton kidogo anaonekana na performance nzuri, lakini nazungumzia klabu ambazo zina uhakika wa kuweza kumaintain kuto kushuka daraja kwenye ligi hii ya Uingereza. Everton ameonekana muda mwingi sana anashiriki ligi hii, yupo karibia misimu mingi sana, umeona, tofauti na Newcastle ambaye alishuka akarudi tena, unaelewa. West Ham nao kuna muda performance yao imekuwa mbaya sana. So kama ulivyosema Everton nadhani pengine ni chaguo sahihi sana kwa Mbwana Ally kuweza kwenda. Alafu nadhani pengine hata kwa mpira wake pale Everton atapaweza zaidi, umeelewa eh? Yes, so tunamtakia tu kila laheri na pengine ili deal liweze kufanikiwa, aweze kusajiliwa miongoni mwa hizi klabu tatu, basi mojawapo iweze kumuona Mbwana Ally, kwa sababu Uingereza ni kama njia panda ya mafanikio ya watu wengi. Yaani ukicheza kwenye klabu yoyote as long as inashiriki ligi kuu ya nchini Uingereza, basi klabu zote kubwa zinakuwa zinakuona, kwa sababu hii ni ligi ambayo inatazamwa sana duniani kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu kuliko ligi nyingine yoyote ile, unaelewa. So nadhani pengine itakuwa ni sehemu ya kuanza safari yake nyingine kuweza kuvitumikia vilabu vikubwa. Sitashangaa baadaye kiwango kikipanda tuone akicheza klabu kama Manchester, Liverpool ambao amewafunga hivi juzi, lakini Chelsea na hata pengine Hispania kule kuna vilabu vingi sana ambavyo vinafanya vizuri. You never know. Ukashangaa Mbwana Ally Samatta kadondoka Barcelona pale anakipiga nini fresh.
Inawezekana kwa sababu unajua kuna mastaa wengi wamepitia Genk. De Bruyne wa Manchester City kapitia pale, lakini pia hata Kompany wa yule beki wa Man City pia. Kwa hiyo ni timu ambayo inazalisha vipaji vingi. Sishangai unavyosema kwamba akatua Manchester, Barcelona, wapi, inawezekana kwa sababu uwezo wanao. Na kwa Everton kiukweli kama akipata nafasi itakuwa ni kubwa sana. Timu ina mastaa wengi ile wakubwa wenye uwezo, naamini pia yeye ataongeza uwezo wake ili aweze kuwa na uhakika wa namba. Yeah.
Yes, na umetaja hivyo, Genk wamekuwa wakitoa timu nyingi, I mean wachezaji wengi sana ambao wanaenda kucheza vilabu vikubwa. Nakumbuka kuna mchezaji mwingine yuko Leicester City ametokea kule kule kwenye klabu ya Genk. So tunaamini hata Mbwana Ally Samatta hili litawezekana. Dua za Watanzania zinamwombea kwa kiasi kikubwa na tunaamini Mwenyezi Mungu atamwekea baraka kidogo. Au vipi bana? Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.